Football Video Support kwa mara nyingine tena imeendelea kutuonyesha kwamba kulikuwa na makosa mengi ambayo tulikuwa tuna yanaamuliwa vibaya na waamuzi. Leo mchezaji wa Simba mwingine watatu mfululizo kwenye mechi tatu amefikiwa na Football Video Support na maamuzi kwa bahati nzuri sana amekuwa sahihi. Simba amekosa wachezaji watatu kwenye mechi tatu, wanapaswa kujirekebisha sana, kwa sababu vinginevyo kila mechi utakuwa unapoteza mtu, na wanapaswa kuambia wachezaji, sio wa Simba tu, wachezaji wote kwamba ujinga wowote utakuwa umeufanya, watu wakiomba kurudia hilo tukio, na kama kweli umefanya kimakosa, umeisha. Kwa hiyo Simba wamefikiwa mapema, lakini naamini timu zote zitafikiwa, hata wale wanaoicheka Simba leo wakati wao utafika tu na wenyewe watafikiwa. Hicho kitu cha kwanza ambacho nimekiona, na niwasifie, niendelee kuwasifia waamuzi, wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana wanapokwenda ku reverse hayo matukio, wamekuwa wakiamua vizuri. Lakini pia bado Azam TV, tukio la penalty ya Mpanzu, kama kungekuwa na kamera nyingi tungeona angles tofauti tofauti, labda kungekuwa na hisia tofauti ya hicho. Kitu cha mwisho nachotaka kuzungumzia sasa hivi baada ya mechi ni kwamba mimi nafikiri waamuzi wanapokwenda kwenye kuangalia, hakuna haja ya watu wengine ambao wanatoka kwenye technical staffs za timu zote mbili kwenda pale kuweka foleni msululu mkubwa, na nafikiri waamuzi wasaidizi wale wa mezani, fourth officials, wanapaswa kumsaidia mwamuzi wakati kwa kucontrol wale watu ambao wanakwenda kumpa kiwingu mwamuzi. Lakini pia managers wafanye kazi zao, wafanye kazi ambazo zinawaweka pale. Najua mameneja wanataka kuonekana na wenyewe wako kazini wanazipigania timu na nini, lakini wafanye kazi zao za administration. Wao ni administrators, full stop. Haijalishi ulishawahi kucheza au ulikuwa kocha, uko pale kama manager, kazi yako ni administration. Nafikiri bodi ya ligi ili wataliona pia.